Wakenya na Watanzania, kuna kitu mwakifanya, kuna kitu mwakifanya mkishafika sijui Europe, Canada, wapi wapi wapi, mkishaingia tu hivi, kuna kitu mwakifanya na chaudhi, na mimi leo nitawaambia. Sasa kuna huyu msichana nilifanya naye kazi. Kuna siku moja nimefanya kazi na msichana, mimi nikiingia kazini tu hivi nikaambiwa, ah, kuna new recruits wamekuja wanaanza leo. Nikaangalia jina la msichana nikaona Omolo, nikasema kwisha. Mi pia nishapata mwenzangu hapa. Hapa tutasengenya watu vile vile venye Wahindi wakikutana ni chuchu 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 chuchu, ndio sisi pia tutakuweko hapa. Nikasikia raha kweli kweli. Nikafanya juu na chini juu na chini, nikafanya kazi na yeye. Hao tukafanya kazi, at the end of it sasa tumepumzika pumzika, nikasema wacha sasa nitoe Kijaluo sasa. Nikianza kuzungumza na mwenzangu Kijaluo, akaniambia, "Oh, imagine I don't speak Luo." Nikamwambia, "What do you mean you don't speak Luo?" "Oh, my parents never taught us Luo." Okay, nikaanza kuzungumza Kiswahili. Kiswahili pia hakijui. Kiswahili pia hakijui. Nikamuuliza, "Where are you from?" Akaambia, "I'm from Nairobi, I'm from Nairobi." Sasa mimi nashangaa. Kisumu, Nairobi, Mombasa. Nairobi iko katikati. Mimi nimetoka Mombasa na mimi nazungumza Kijaluo. Wewe uko hapa katikati, hujui Kijaluo na Kiswahili haujui. Eh? Hajui Kiswahili na hajui Kijaluo. Nikasema ah, huyu kama ana maringo mengi huyu basi labda hata hatutakuwa marafiki. Na huyo basi hata kuniudhi. Aliyeniudhi sana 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 ni msichana Mtanzania. Nilifanya kazi na msichana Mtanzania. Huyo msichana Mtanzania nilisikia raha niliposikia kuna msichana hapa ametoka Tanzania, nikasikia raha kweli kweli. Nikienda nazungumza na mwenzangu Kiswahili, Mtanzania hajui Kiswahili. Mtanzania not only hajui Kiswahili, accent yake ya Kizungu pia ameichange. Eh? Nazungumza naye ananiambia, "Oh, I'm really sorry, I don't speak Swahili." Namuuliza, "Why are you talking like that? Why is your accent like that?" Akaniambia, "Because nobody understands me when I speak with my normal accent." Nikamwambia, "Try me, just try me. I will understand your accent. I have no problem understanding your accent." But it's a trend, it's a trend. Wengi wenu wakifika hizo nchi zingine, accent imechange mpaka ukiangalia mtu sura ni yake, lakini accent kama mbe yatoka na huku nyuma, mpaka washangaa, ah, kwaendelea nini hapa? Mbona accent yako imechange? You don't need to. Kwanza ukifika mahali kama Europe, kuna makabila mengi, kuna watu wengi. You don't have to change yourself. Be who you are. It's your identity. It's your pride. It's what make you who you are. Trust me. Sisi twakupenda hivyo hivyo na Kiswahili chako na Kikamba chako na Kikikuyu chako. Hivyo hivyo ndio sisi twakupenda. Na hivyo hivyo ndio sisi tunataka uwe. Usije hapa ubadilike. You are not changing for anybody. No one is interested. Trust me. Stick to your own language, stick to your own tribe, stick to your own accent. You don't have to change those things for anybody because nobody cares. Nobody cares.